Icon TV. Ni mimi defender wenu Abubakar Saidi wa Icon TV. Tuko maeneo ya Karume hapa Ilala. Kubwa limetuleta hapa ni fainali ya kombe la dunia kati ya Argentina na Hispania. Tumekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza maoni ya mashabiki wa Argentina na Hispania. Wanaongeleaje kuhusu fainali ya kesho ambayo inatarajiwa kuchezwa majira ya saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Fainali itafanyika katika nchi ya Marekani, ndio hitimisho ya michuano ya kombe la dunia. Ni kati ya Lionel Messi na Yamal ambaye ni kijana wake mwenyewe alomlea La Masia. Langu jina ni Abubakar Saidi. Hapa pembeni niko na shabiki wa Argentina, atajitambulisha majina yake mwenyewe. Kaka, karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Ali Musa Sekula, na ni shabiki wa Argentina. Kwa mimi jinsi ninavyoona fainali ya kesho itakuwa pia ni mzuri kwetu kwa sababu Argentina sisi bwana tuna ubora maeneo mengi. Timu nyingi ambazo tumezifunga. Sawa, kipindi cha kwanza tunawaacha kwanza wacheze wao. Ila zinapokuja zile dakika zetu zile za mwishoni zile, yani zile 10 za mwisho, tunakuwa tuna hatari sana. Sawa, kwa mfano kama Messi watu walikuwa wanamuita babu, lakini sasa hivi Messi zile dakika kuanzia na 80 anakuwa ni kijana. Kuelekea mechi ambayo ni ya kesho, tunajua Spain ni timu mzuri, inaposesi sana mpira, ila sisi kulingana na kasi yetu ambayo tuliokuwa nayo, yani kesho Spain huko watakula goli nyingi sana.
Asante. Kwa jina naitwa Jabiri Musa, ni shabiki wa timu ya taifa ya Hispania. Kwa sababu unapochagua Hispania maana yake umechagua sehemu bora katika ushabiki wako, hutapepesuka kuliko kuchagua timu ambayo ina wachezaji ambao ni wazee wengi. Umeelewa? Sasa binafsi mimi naweza nikasema kitu kimoja kama shabiki wa Hispania, kesho wana Hispania wenzangu tujumuike kwa wingi katika fainali ile hapa Tanzania ili tukachukue kombe kwa pamoja, na tumeandaa hafla yetu ya kuweza kuangalia sehemu moja katika kuiangalia hiyo mechi. Tumeandaa sehemu fulani hivi, tutakuwa kwa pamoja tunaangalia timu zetu ambazo zinacheza fainali, lakini mimi naamini mwisho wa siku tutachukua kombe sisi Hispania, tunaondoka nalo kwa sababu tuna kijana ambaye anakuja kwa njia ya kuweza kuonyesha watu wazima kwamba mpira unachezwaje na mpira ni spidi, mpira ni vyenga, lakini mpira sio kulialia wala chuki. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa na fainali ya kesho tunaibuka sisi, tunakuwa Hispania rasmi, tunaondoka na kombe letu bila shida yoyote. Kuna asilimia kama 51 hivi zina ukweli, lakini kuna 49 ndio zile ambazo tunakuwa katika tunaziangalia sisi washabiki, kwa sababu tayari kuna baadhi ya mechi ambazo Argentina amecheza unamuona kabisa kwamba wanamwangalia mtu mmoja, yaani yule mtu mmoja anaangalia na wengi. Na nikwambie kitu kimoja, kama rais wa FIFA akitaka asipate kashfa kubwa au na maneno mengi, basi Spain kesho tuchukue kombe. Lakini kama atachukua Argentina kwa staili yao ambao wanataka wao, nadhani hata kungoka paweza kangoka, kwa sababu Afrika imeona, dunia imeona, anaweza kapata zengwe kubwa sana. Na hii sio kwamba Spain atakuwa hati abebwe au tumie kigezo hicho. Ule uwezo tu wa kucheza wenyewe ndani, kwa sababu ukiangalia kabisa Spain wanacheza mpira wa kufundishwa, wanacheza mpira ambao hata mtu ambaye anahitaji kuangalia mpira anasikia raha. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa hakuna matokeo tofauti na wenzetu hawa. Si ndio maana yake timu Messi. Hawa timu Messi wenzetu hawa wanaruhusu magoli, beki yao sio nzuri sana. Lakini Spain kufunga goli kurudi inakuwa ni kazi. Kwa hiyo ukiangalia kwa staili hiyo kabisa, tayari mashindano haya mwaka huu na imani atapata bingwa mpya, na ili anoge lazima bingwa mpya apatikane, na bingwa mpya ni Spain, na Spain ndio kafika finali na tayari ana vigezo vyote, ana kila aina. Ukiangalia jezi yake inambeba, ina rangi ya maendeleo, umeelewa? Ukiangalia pia aina ya wachezaji wake aliokuwa nao, ina wachezaji ambao wanahitaji maendeleo. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba mtu ambaye ataangalia fainali ya kesho ataenjoy, na karibuni tuko hapo mitaa ya Chang'ombe, tutaangalia, tutaweka sikini kubwa, tutaangalia timu yetu ya Hispania inafanya inachokifanya, kwa sababu tayari ina nia na ina hali. Kikubwa tu ni Watanzania walio wengi waangalie nani atacheza mpira mkubwa ili wampe support, wasiangalie uzoefu na jina na jinsi gani amechukua vingi. Na mwaka huu Hispania akichukua kombe, maana yake mimi itakiwa tutakuwa tumemweka katika ile hali ya kuwa ni mtu ambaye amepata vitu vikubwa akiwa bado mdogo. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba hakuna mtu asiyeombea hilo. Hizi mipira sasa hivi ni ya vijana, sio ya wazee. Kwa hiyo mzee Messi atulie pembeni, amwache kijana akafanye mambo yake kesho. Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikasema asilimia 51 Hispania, asilimia 49 Argentina katika kuchukua taji. Na tukichukua taji, nina imani kabisa tutapata hata mchezaji bora wa mechi. Tutapata pia mchezaji bora wa mashindano, japokuwa anaweza akachukua huyu babu nani mfungaji bora.
Lakini sisi tunaweza kuchukua mchezaji bora wa mashindano.
Kwa jina naitwa Daudi Paulo, shabiki wa mpira wa miguu. Fainali ya kesho itakuwa ngumu kwa sababu ukishasikia neno tu fainali tayari sawa, ina maana timu zote zinazoshiriki fainali hazikufika pale kwa bahati mbaya. Hakuna timu ambayo imepigiwa kura kufika pale. Kila timu imeonyesha uwezo. Sawa, ingawaje ukienda kwenye aina ya performance na aina ya uchezaji timu hazikufanana. Kila mmoja imepita kwa staili yake, lakini zote ziko fainali. Sawa, kwa hiyo tukishasema fainali tayari fainali inakuwaga ni ngumu. Kwa kifupi, huwa tuangalie rekodi ya timu, historia mchezaji. Umeona, ina maana kama ni kwenye masumbwi mabondia, unaweza usiingie ulingoni kwenda kupigana. Kama unawekewa rekodi labda bondia ukapigana mapambano 30, ukapigana mapambano 6. Lakini rekodi na historia huwa zinakaa pembeni kabisa. Sawa, kinachoingia uwanjani ni kitu kipya. Kwa mimi kuhusu fainali ya kesho, fainali itakuwa ngumu. Kwa sababu hadi leo ukiulizwa kwamba bingwa mtetezi wa hili kombe ni nani, sawa, utamkuta Argentina. Tayari ni sifa mojawapo. Sawa, ukiangalia performance yake jinsi alivyokuwa anafanya comeback kwenye magoli ambayo alikuwa anaanza kufungwa. Sawa, eh? Tayari utaona kwamba ni uwezo wake. Na timu yoyote ukitaka kujua ukali wa timu uanze kuifunga kwanza. Lakini tumeona Argentina asilimia nyingi ya mechi ilizocheza ilikuwa inaanza kufungwa kwanza yenyewe. Yaani tunasema ukitaka kujua nguvu ya mlevi unamwaga pombe yake kwanza. Si ndio? Kwa mimi ukiniambia kwamba Argentina alikuwa anabebwa, taona tu kama ni malalamiko ya timu iliyofanikiwa yoyote, haikosagi visababu kwenye baadhi ya wapinzani ambao wamefeli. Wao wanacheza kitimu, si ndio? Lakini ukija kuangalia kwa Argentina huku unakuta kama kuna ushindani wa vitu viwili. Sawa, kuna Argentina yenyewe, si ndio? Na kuna Messi mwenyewe. Sababu ndio hata baadhi ya mechi tunaona walivyokuwa wanafanya ile comeback. Sawa, kuna muda kabisa unaona Argentina na kocha mwenyewe tayari inaonekana baadhi ya mbinu zishafika mwisho tayari, si ndio? Lakini anakuja kuibuka Messi mwenyewe anaamua mechi.
Hapa pembeni niko na mwanachama wa Dar es Salaam Young Africa, pia ni mdau wa soka, atatupa maoni yake, anaionaje fainali ya kesho kati ya Argentina na Hispania. Karibu kaka.
Asante. Kwanza naitwa Bakari Mgaya au ukipenda rais wa wasemaji wa matawi yote ya football Tanzania. Kuhusu fainali Argentina na Spain ni fainali ambayo inatizamwa katika sura mbili tofauti. Kuna mtu anajua kubalance mpira au kuchezea mpira au kumiliki mpira. Huyu ni Spain, anapiga mpira burudani. Tena kuna timu nyingine ambayo inaonekana watu wanasema inabebwa na mtu, lakini mtazamo wao si Argentina inabebwa na mtu. Argentina nayo inacheza kitimu. Mpe yule, msogeze yule, asogeze Messi amalize. Ila watu wanasema inacheza kwa kumtegemea mtu. Watu tayari washaanza kukutabiri. Wanakwambia kwa mchezo ule anaocheza Argentina. Na wengi wanakwenda mbali wanakwambia Argentina anabebwa. Kumbe Argentina anapiga comeback. Mechi karibuni ya tatu. Yaani Messi anapomua sasa tunataka ushindi. Ushindi unapatikanika. Watu wanakwambia Spain ni bingwa. Lakini sikufichi kaka. Football kama football ilivyo, hususan mechi ya kufungia mashindano. Sio mechi ya burudani. Ni mechi ya mbinu. Tunafanyaje? Tunamalizaje dakika 90 au 120 tuchukue ndoo tuondoke. Lakini wao wanaangalia ilipotokea Spain, wao wanaangalia ilipotokea Argentina. Wanakwambia Argentina mbeleko, Spain ina uwezo wa kumdhibiti Argentina ndani ya dakika 90. Lakini football nakwambia haiko hivyo. Football hususan mechi ya fainali ni mechi nyingine kabisa. Ni mechi nyingine kabisa. Na hili ninakwambia utakuja kuniambia mimi baada ya fainali. Malalamiko hayakuanza kwa Argentina. Haya malalamiko watu walishasema ni Marekani inabebwa. Mpaka Trump anaingilia soka.
Sasa kwa Marekani imetoka, wamehamia kwa Argentina. Hivi Argentina ibebe kombe kwa mara ya pili? FIFA ina maana wanaibeba Argentina ibebe kombe kwa mara ya pili, au ni uwezo wa Argentina kufika pale?
Uwezo wa Argentina.
Kwa sababu hata Spain alipoanza watu walisema Spain Cape Verde kashindwa kufunga hata goli moja, wakamchukulia Cape Verde dhaifu. Lakini tuliona Cape Verde na Argentina ulipigwa mpira mwingi mpaka unamwagika juu ya majukwaa. Sio wewe mwenyewe uliona ile mechi. Waligundua kumbe Cape Verde sio mbovu, na Cape Verde ndio mechi iliyofungwa magoli mengi ni na Argentina. Unamdharau vipi Argentina? Ukasema anabebwa. Labda sio ngogeni Argentina anabebwa mpaka hapo wewe ndoo. Naomba labda wewe ndugu mwandishi unisaidie, labda twende na hiyo engo ambayo wewe unaona hapa Argentina anabebwa. Mimi kwa kuitetea Argentina, Argentina hajapanga makundi.
Ndio.
Argentina hajapanga makundi. Kama angepanga makundi tungesema Argentina kweli kacheza AFCON. Lakini hakupanga makundi, yeye kajikuta tu vupu yuko na wa Afrika.
Afrika ndio.
Yeye anafanya nini wa Afrika?
Ndio.
Unazungumzia mechi ambayo wanazungumza Argentina kabebwa, watu wanazungumza sana sana siku na Egypt.
Egypt ndio.
Watu walizungumzia tukio la Salah.
Ndio.
Lakini tukio la Salah ukiliangalia kishabiki unasema Salah akachezewa faulo. Lakini kifootball yule mwamba alianza kucheza mpira ndo akamdondosha Salah. Alafu tena vile vile ule mpira ulivyochezwa, je, ulikuwa unaenda golini? Labda Salah asingeguswa alikuwa anafunga, au ule mpira ulikuwa unaondoka nje ya goli? Jibu linakuja, ule mpira ulikuwa unaondoka nje ya goli kiasi kwamba Salah hata asingeguswa alikuwa hana uwezo wa kuscore golini, alikuwa uwaye geuke tena ndo apige golini. Labda tuwafundishe kidogo watu football ilivyo. Lile tukio, mimi kama mimi ninavyoelewa soka, Salah vile alivyoguswa, kama ule mpira ulikuwa unaenda golini, Salah kenda zake chini. Kweli wadau wanavyosema Argentina kabebwa, ile ilikuwa penalty, hata mimi kwa sina shaka. Lakini mpira umechezwa, mpira kaguswa Salah kenda chini, mpira uendi golini, mpira unaondoka. Penalty mnapewaje? Mimi nikwambie ndugu mwandishi, kilichouma sana timu Ronaldo, timu Faransa, baada ya Salah kudondoka, watu kuchukua mpira kwenda kupiga chuma ya tatu kule. Hiyo ndo Argentina kabebwa. Lakini engo nyingine mimi sioni. Kuna mdau mmoja akasema Argentina kabebwa tangu ni enzi na mechi si ya Uholanzi. Wakati mwaka huu hamna Uholanzi na Argentina. Kaonyesha hadi clip, umeona hapa. Messi anashika mpira, umeona hapa. Lakini watu wakaangalia wakamuuliza shehe, Uholanzi na Argentina ngapi ngapi? Yali imemeza moto, kashindwa kutupa jibu.
Yaani ndo Amerika ndo kwenye chimbuko la mpira. Huko kwingine tunakuja tu, tunacheza kutokana na show game kama timu zetu za ujanja ujanja wa Marekani na Waingereza. Waingereza ni timu ya waandishi wa habari, wanaenda kwenye mpira wanaenda na wanawake zao nini, yaani show. Wale hawana show. So ukisikia ukabaji ndole huko Amerika Kusini, yaani kila kitu, vurugu zote ziko huko. Ila sema hatuiangalii huku, tunapenda timu zetu pendwa zinazopromotiwa sana na waandishi wa habari. Babe, vile vipenzi vyao wao walikuwa wanategemea Argentina ikagonga.
Ndio.
Na hawapo. Sasa lazima itakuja haya maneno hata hapa kwetu nchini. Yanga anaambiwa anabebwa, sijui GSM kanunua timu. Yaani ukisha kuwa mbabe wewe upendwi.
Sasa.
Argentina hapendwi kwa sababu ya ubabe. Messi yule ni mtu mwingine, sayari nyingine.
Sasa.
Sio unafananisha Messi na Ronaldo, vitu vile tofauti.
Sasa.
Yaani kiuchezaji, yani kila talenti. Hiki ni kipaji, Mwenyezi Mungu kampa yule mtu kipaji. Analala akiamka, ana hasira. Cheze mpira. Sasa hiyo ndio shida. Ila Argentina bingwa mara hii, Argentina bingwa. Taka usitake, utakuja kuniuliza baada ya mechi kuisha.
Okay, bado tupo tawi la Yanga Karume sokoni, tuko na mshabiki wa timu ya taifa ya Spain. Tunataka tusikilize maoni yake na yeye anasemaje, anauonaje mchezo wa kesho? Fainali kwao itakuwa nyepesi au itakuwa ngumu? Karibu sana kaka.
Kwa jina naitwa Samir Salum, mkazi hapa hapa Ilala. Fainali ya kesho itakuwa ni moja ya game ambao ni ngumu ambao hajawahi kutokea. Argentina asipojiangalia watafanyia mashambulizi ambao hajawahi kutokea. Kama hawatoamini wamuulize Ufaransa kichwa hakute. Yaani ni mawili. Ni mawili. Ni either ufungwe Au mchezaji mwenyewe atafute kadi nyekundu. Kwa game ya kesho itategemea itakuwa na mpira burudani, mpira utakuwa vizuri.
Pembeni yangu niko na mshabiki na mdau wa soka, atatueleza maoni yake, anaionaje fainali ya kesho itakuwaje. Kaka, karibu.
Asante. Kwanza kabisa kwa majina mimi naitwa Geoffrey Mkandawile, wengi wananiita Tupa Tupa kupata kuna Mungu. Yes, nikizungumzia fainali ya kesho, fainali siku zote wanasema ina mwenyewe. Lakini tukienda kwa uzani, kwa maana ya uzito baina ya timu hizi zote mbili, mimi nampa Spain. Mimi kwa maoni yangu mimi nampa Spain. Hispania kwa sababu gani? Mpaka sasa hivi pale alipofikia ameruhusu goli moja tu. Ina maana huyu kwenye ulinzi wake yuko vizuri. Lakini hata hivyo vile vile anafunga. Nakumbuka kuna mechi alifunga goli 4, akaja akafunga 3, amekuja amefunga akamfunga 2 Ureno, amekuja mechi ya mwisho tena amemfunga 2 huyu nani huyu? Belgium. Kwa hiyo ni timu ambayo ni ngumu kufungika, lakini vile vile inafunga. Sasa ndio maana mimi nasema fainali na mwenyewe, ila kwangu mimi nampa Hispania. Mimi naona kwa uzani yani mimi nampa Hispania.